Nenda binti yangu kasome, kasome kwa bidii.
Nakuelewa sana baba, yaani hata mi mwenyewe haya maisha tunayoishi huku kijijini nayachukia sana.
Naitwa Madam Jane. Nimependa tu kuongea na wewe, maana nimekusikia ukiongea na mzee wako unaochukia mno maskini. Kama atatokea mtu atakwambia uchague kazi itakayokuingizia pesa na masomo, kwa sasa utachagua kitu gani?
Nachagua kazi.
Manta hofu hapo, uko sehemu sahihi, umefika. Nimewaletea rafiki mpya. Hawa ndio wezio utakuwa nao hapa, utakuwa unauza nao vinywaji hapo nje. Ikitokea mteja mwanamume, mchangamkie vizuri, mhudumie vizuri. Akikupenda wewe niambie tu, nitakuruhusu uondoke naye.
Yaani kwenda kufanya naye mapenzi?
Namba B mama.
Hivi umemtolea wapi mtoto? Mbona mzuri hivyo? Hebu angalia rangi.
Yaani tangu amefika hapa ananivizia pesa ile mbaya.
Wow. Unajua sikutegemea kama ningehudumiwa na mhudumu mrembo kama wewe.
Asante sana.
Sisi ni maafisa wa polisi kutoka katika kitengo cha madawa ya kulevya. Tuna kibali cha kufanya upekuzi katika nyumba yako. Tuna wasiwasi unajihusisha na madawa ya kulevya.
Mimi sikuja hapa kwa ajili ya huduma hiyo. Niko hapa kwa sababu ya kazi maalum.
Ana, naenda pale kaunta na kisha nunua kinywaji, sawa? Halafu nenda kwa yule kaka yule pale aliyevaa koti jeusi, jilengeshe kwake, sawa? Halafu mambo mengine tuachie sisi, tutajua namna ya kufanya, unaelewa? Halafu pia sikilize kwa makini Ana, hakikisha unamshawishi kuanzia mwili wako, macho yako, sawa? Ili aweze kuingia mkenge, na akiingia mkenge tu hakikisha achomoki. Nenda pale, mimi niko hapa na kuangalia. Fanya haraka.
Hey, mambo. Naomba unisaidie glasi ya wine. Karibu.
Sana kwa kunikubalia kuwa hapa. Najua nikiwa kwenye maeneo kama haya huwa mara zote napenda kuwa na kampani ya mrembo kama wewe. Na unajua kiukweli wewe ni mzuri sana. Na hata nikinywa ka kinywaji kangu ninasikia kanashuka. Eh? Vipi, utahitaji kinywaji niwapigie wakuongezee?
No, hiki nadhani kitanitosha. Asante.
Lakini mbona wewe mpole hivyo? Sio mwongeaji.
Mimi ndo nilivyo. Ndo nilivyo. Alafu unakumbuka nilikwambia kwamba mimi nina mtu wangu, kwa hiyo sitaweza kulala.
Usijali. Kitendo cha wewe kukubali tu, nitafurahi na nitahakikisha umefurahi na roho yako.
Kuna mtu yote unamtegemea?
Hapana. Labda anaweza kuwa mhudumu. Ngoja nimsikilize nijue ana shida gani. Vipi, niwasaidie nini?
Wewe ndo kidume ambaye unajua kutembea na wake za watu, sio?
Brother, unaongelea kitu gani? Mbona mimi sikuelewi?
Maji shingo, maji, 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 maji shingo, maji, maji shingo, maji, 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 maji shingo.
Mwanamke ambaye yuko humu ndani ni mke wangu mimi. Taarifa hiyo hauna.
Hapana, siko na mke wako. Siko na mke wako.
Brother, na kutoboa ubongo sasa hivi. Kaa chini hapo ni mfala wewe.
Brother, samahani bwana. Mimi kwa haki ya Mungu sikujua kabisa kwamba wewe ni mke wako.
Mwambie huyu. Mwelekeze huyu ni nani mimi?
Mume wangu, baby nisamehe shetani.
Brother, na kutoboa haki ya Mungu na hapa sikujua kama
Tulia chini, lala chini.
Brother, hata Mungu mwenyewe anajua kabisa sikujua kama ni mke wako.
Mungu anajua kwenye huu ushenzi ambao unafanya. Angalia. Chagua vitu hivi.
Brother, samahani.
Hivi. Chagua vitu viwili. Nikutoboe ubongo, nikutoboe ubongo au utoe gharama zote ambazo namhudumia
Brother, hamna shida brother. Hamna shida brother.
Fanya haraka wewe.
Brother. Tafadhali. Naomba nihurumie, usiniue brother. Usiniue brother. Tafadhali brother, hata Mungu mwenyewe anajua sikujua kama ni mke wako.
Tulia, tafuta hapa kitu gani? Wewe, inuka, inuka, inuka. Toka hapo. Fanya haraka. Inuka. Wewe unakuja kuinuka. Sikia, niangalie, niangalie, niangalie.
I'm sorry brother.
Na kutoboa bongo ukiinuka, na kutoboa bongo ukiinuka. Fala wewe.
Kama naona vile tunaenda kukutana na madilali tu humo.
Hata mimi unajua nina shauku kubwa sana kutaka kujua ni kitu gani kilichokuwa humo ndani.
Hivi kwani yule mnyela mmemkuta pale pale?
Tulimkuta pale pale na nilivyojua tu kwamba ameingia kingi, nikamwambia hapa hapa malizana naye.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba tutatulia kidogo kama wiki mbili tatu hivi, tunaweka pause afu tunampiga mtu mwingine, mambo yanaenda uongo. Yaani hata anakuona unavyomiliki gari live.
Shatoboa mimi jamani.
Huu ni msala mkubwa. Huyu mtu anaonekana ni afisa mkubwa sana serikalini. Na hizi ni nyaraka za serikali.
Kivipi? Jo?
Huu ni msala. Tena msala wenyewe sio mchezo.
Mimi hapo nimekaa najua tunakutana na madolari tu.
Mbona sikuelewi wewe?
Hamna kitu humu.
Sasa mnanizungumzia hamna kitu kitu gani bwana? Hebu
Sikia, relax, relax. David, Ana, madam. Nisikilize kwa makini sana. Ana, sikiliza, zile pesa ambazo ulizochukua katika wallet yake, chukua zile pesa na uende kijijini. Sawa? Alafu mimi pamoja na David tutabaki hapa mjini, tutapotea kwa muda. Alafu baada ya hapo tutawasiliana.
Kijijini mimi.
Ana, please naomba uende. Huwezi kubaki. Hizi ni nyaraka za serikali. Yaani ukikamatwa nazo hizi unafungwa maisha yako yote.
Ana, una jinsi. Yaani kivyovyote vile lazima uende kijijini. Kwa sababu wenzio hawa watatafutwa baadaye, lakini utakuwa wa kwanza kutafutwa. Fanya ufanyavyo uondoke haraka sana.
Haya, karibu bibi.
Jamani. Maajabu. Leo upo mpaka saa hizi hujatoka.
Kiukweli sijatoka. Niko hapa. Pamoja na mama huwa anaingia, yeye anatoka, nafikiria hili, nafikiria lile. Unajua sisi wastaff tumeshakuwa tunaweza kufanya mama. Nikajua na ukiwa kurudi, uje nitengenezee hata kijikahawa kidogo. Lakini leo nilisema siendi kokote kule.
Yaani wewe kila siku unaongelea habari za kustaafu. Kustaafu umestaafu leo. Mbona umestaafu miaka mingi sana?
Sasa mama Winnie, ulikuwa unataka niondoke usinikute hapa?
Wala sina maana hiyo. Nilivyokukuta ndio vizuri sasa. Na mimi nipate mlinzi kwenye nyumba. Bana, hebu tuongee mambo mengine ya kustaafu, achana nayo.
Odi.
Tuanze.
Ah. Jamani. Mungu wangu.
Shikamoo baba. Shikamoo.
Wewe hicho ndio umekiona cha maana, si ndio?
Marahaba.
Sasa nikuitikie nini? Ana, nakumbuka sana siku ambayo nikusindikiza hapa. Niliacha shughuli zangu zote za shamba. Nikaamua kupeleka mpaka stendi na nikakuhusia mambo mengi sana sana zamani. Sasa miaka imepita, Ana. Mpaka tutakuweka matanga kwa umekufa hapa. Alafu wewe hilo la shikamoo ndio la maana sana. Ah. Niambie ulikuwa wapi siku zote hizi?
Baba, au hujapenda mimi kurudi hapa nyumbani kwetu?
Ah. Kwa ulikuwa unataka panishangilie. Mwanangu karudi, mwanangu karudi. Kwa kipi cha maana? Eh? Kwa kipi cha maana? Umenifanya nimejichanga hapa hela zangu zote kwa ajili ya kutaka mwanangu upate maisha mazuri, upate kisomo na nini. Mpaka nasikia hata kushiriki kwenye ulikuwa kufika. Hata sijui ulikuwa wapi. Alafu nataka hapa nisikuulize, si ndio? Utanijibu leo ulikuwa wapi?
Baba, mimi sikupenda kwenda shule. Nilikuwa zangu huko mjini nafanya mambo yangu mengine.
Eh?
Ila saizi mimi sitaki kuuliza swali lolote.
Haki ya Mungu.
Jamani.
Umemsikia mwanao? Umemsikia wewe? Umemsikia wewe? Hapa tuna mtoto hapa.
Baba hana. Hebu subiri kwanza.
Ah.
Eh? Mtoto ndio kwanza amefika.
Kikutuwe.
Hata hajakuelezea chochote cha huko mjini. Unaanza kumfokea kuongea maneno kama hayo. Hebu subiri kwanza apumzike, alafu utazungumza naye vizuri. Ana.
Mama.
Karibu mama, nenda ndani kukae na hivyo vitu vyako. Tutaongea baadaye.
Hivi mke wangu, ulimziwa nisimsemeshe mtoto kutaka kujua alikuwa wapi katika miaka minne yote hii. Lakini inaingia akili kweli? Katika muda wote tumekaa naye mpaka saa hizi, mtu ambaye alikuwa hayupo kwa muda wa miaka 4, tusijue alikuwa wapi, alikuwa anafanya nini mpaka amerudi. Eh? Lazima maswali haya yanahitaji majibu yake.
Lakini wewe mwenyewe pale si umemwona? Tumetenga chakula, tunapokuwa tunakula pale nikamuuliza. Mara amekasirika anataka kususa hata kuacha hicho chakula. Unataka mimi nifanyeje?
Sasa akisusa kwani yeye mafuriko? Yeye ni nani mpaka asusuze ndani? Eh? Kichwa Sikio hata siku moja alipande kichwa bwana. Lazima tujue alikwenda wapi miaka yote minne, alikuwa na nani, alikuwa anafanya nini na nini kimerudisha. Hicho ni kitu muhimu sana.
Maji shingo, maji, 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 maji shingo, maji, maji shingo, maji, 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 maji shingo, maji.
Diana, hivi ulikuwa wapi siku zote? Mbona tangu umefika hujaniambia chochote?
Unataka kujua nini?
Nataka kusikia stori za huko ulikokuwa. Nataka kujua kwa nini ukwenda chuoni, ulienda wapi?
Unachosema wala mimi sikubishi, ni sawa tu. Lakini wewe unamuona jinsi alivyo. Cha muhimu tu tushukuru ameshafika hapa. Ni sisi kuweka mikakati imara ili arudi kwenye mstari. Unataka nini tena?
Mikakati mimi nishaipanga. Na mikakati ile elimu ambayo mwenyewe kaipiga teke kaikataa. Sasa mikakati gani mwingine anaitaka? Eh? Mikakati nimpatie mikakati mwingine? Ni sawa sawa na kufundisha mbwa mzee kujifundisha mambo ya utoto. Haiwezekani.
Sasa unatakaje? Unataka tumfukuze au tumtelekeze? Kwa sababu tu ameshindwa kufuata hicho alichokuwa amempangia tangia mwanzo. Huyu ni mtoto wetu. Awe mzuri awe mbaya, ni mzigo wetu huu.
Haya mama. Mtoto wa mama huyo.
Hauna usingizi? Aya, kama una usingizi, chukua hivyo vidaftari vyako sijui vya darasa la 3, ujikumbushe hesabu sijui za tebo, sijui kuzidisha. Ukitoka hapo utakuwa umeshapata usingizi. Ila sitaki unisumbue.
Nikikaa natamani muda urudi nyuma, nirekebishe nisilie tena tena. Oh, oh, oh.
Dunia imenizonga.
Nani? Twende basi kisimani kwa kukumbuka hata mazingira ya zamani.
Nakwambia nataka kukumbuka mambo.
Basi dadangu ya huko. Diana, njoo basi unisaidie kuosha vyombo.
Wewe. Alafu kuna kitu unanitafuta eh?
Dunia imenizonga, mitihani imenishinda, tawakumwamini tena simjui.
Kuzaa sikupata, kumlea nilenyeka, amekuja kunitenda, inauma.
Ana vipi?
Utume tutoka watu wanauza watu.
Yaani wewe mwanangu, kuanzia asubuhi mpaka jua linatua, uko hapa hapa ndani tu siku zote, hautoki kwenda sehemu yoyote ile. Hivi hauchoki mwanangu?
Ah, sichoki. Kwani mama unataka nifanye nini? Au ninakosea?
Ah, wala huna ulichokosea. Ila tangu umekuja na kuona uko hapa hapa ndani tu, sasa hivi miezi miwili. Wewe ndi mahali popote, wenzi wanaenda visimani, wanafanya hivi na wewe umekaa tu.
Alafu hata hao marafiki ambao nilikuwa nao zamani na saizi pia huku kijijini hawapo, wameshaondoka. Nitafanya nini?
Lakini hata hivyo siku moja moja ungekuwa unatoka kama mimi mama yako huwa natoka naenda zangu kule kwenye vikoba. Una tahamu ya kusema mama, hebu twende wote. Hebu fanya kwanza siku moja twende pale kwenye vikoba. Maanake hapa kijijini sisi tuna kikundi chetu cha wakina mama. Na si mimi hapa ndo mweka hazina. Kwa hiyo unaweza ukaamua siku moja uje pale, kwa sababu watu wamehamasika sana, wanachanga vizuri. Kiasi kwamba tumefikia sasa hivi tunataka hata kuanzisha kiwanda kidogo. Kwa hiyo ukija na wewe mwanangu utajifunza kitu, hutatoka bure.
Kiwanda?
Ndio.
Kiwanda si unaongelea mambo ya mamilioni hapo.
Hey. Hey. Wewe kumbe uko ni makalenda. Hivyo hujui kama watu wa kijijini siku hizi ndio wenye pesa? Eh? Watu wa kijijini sasa hivi ndio wenye pesa, wakina mama wamehamasika kuchangia. Hebu fanya uje siku moja pale ndio utaamini maneno yangu. Yaani utakachokiona pale, wewe mwenyewe utasema mama uliniambia kweli. Utapenda kuja siku moja.
Mama oye! Oye! Vikoba oye!
Oye!
Vikoba
umiliki ni wetu.
Jamani, mwenendo wa kundi letu unakwenda vyema, na kama tulivyokubaliana kwenye kikao kilichopita, mchakato wetu wa kujenga kiwanda cha kuchakata mazao yetu uko pale pale. Kikao chetu cha leo ni kupokea taarifa ya fedha na tulipofikia. Karibu mweka hazina.
Asante sana mwenyekiti. Kina mama oye!
Oye!
Vikoba
umiliki ni wetu.
Ndugu zangu, kama mnavyofahamu, ununuaji wetu wa hisa ulikuwa ni wa kusisimua mno, na mpaka hapa sasa hivi tunavyozungumza tayari tuna milioni 30 ambazo kesho mimi nitafanya mchakato wa kuzipeleka huko kwenye mabenki, lakini tutakuwa tuna upungufu kidogo tu wa milioni 20. Na hizi milioni 20 kama tukizipata na hizi milioni 30 ndizo zitakazotufanya sisi tuweze kukopesheka katika haya mabenki yanayotoa mikopo kwa wanawake.
Asante mweka hazina.
Lakini bado msiwe na wasiwasi sana, kwa sababu adhima yetu, lengo letu litatimia hivi karibuni. Na hata hapa tulipofikia tumefanya kazi kubwa mno, lazima tujipongeze ndugu zangu.
Tujipigie makofi jamani. Hii ni hatua kubwa sana.
Wanawake tunaweza. Bila kuwezeshwa.
Mgonjwa wenu anatakiwa afanyiwe kipimo kikubwa kwa haraka sana.
55,500?
Yes.
Sasa mimi nitafanyaje jamani? Wakati mimi ndo nilikuwa na hiyo hiyo tu.
Mwandalie hizo dawa. Nenda kama uishie mgonjwa wako apate matibabu.
Yaani pesa yote ambayo nilikuwa nayo, robo tatu yake ilitumika kwa ajili ya vipimo vya mama yako.
Yaani huu ni mwanzo mzuri kabisa na fursa nzuri ya mahusiano yetu mimi na wewe.
Hongera sana kakaangu kwa kuhitimu kuwa daktari kamili.
Mbona uko hapa sasa?
Na mgonjwa odini, alafu sina ndugu huko mjini.
Ungejua nilipotoka nimeacha maisha ya watu wangapi wanataabika na wala hawajui kama kesho wataiona, usingefanya huko.
Nikikaa natamani muda urudi nyuma, nirekebishe nisilie tena tena. Oh, oh, oh.
Dunia imenizonga, mitihani imenishinda, tawakumwamini tena simjui.
Kuzaa sikupata, kumlea nilenyeka, amekuja kunitenda, inauma.
Utume tutoka watu wanauza watu, wapenza kwela kuna wanachojali kitu, wamepoteza imani.
Maji shingo, maji